Tingiza mwambie usikuwe distrait. Oh, Shila anaenda kuzimu, sawa. Mie njoo wa kwanza. Kristo alipokata roho alienda wapi? Alienda fanya misio gani kufungula watu walikuwa wamefungwa kuzimu? Bongo kweli? Akawafungua, akawafungua, na Biblia inasema watu wote Yerusalemu waliona makaburi ya watakatifu inafunguka, watakatifu wakatoka. Alipowafungua kuzimu wote akawapandisha paradiso. Makofi kwa Bwana. Sawa? Aliachaka kitu kule, akanyang'anya na shetani funguo ya mauti. Amen famille. Na ile funguo akaipatia Petro. Na akamwambia Petro, wende mpaka Kongo upatie na Mulindwa JULES. Akanipa na mie. Na Mungu akaniambia, Mulindwa JULES, patia na huyu na huyu na huyu na wewe pokea hayo. Njoo mission niko nayo. Njoo maana utaona mtu anafika salama bila anapiga pepo. Wewe Jules, unatufuata na huko, mimi amesikiaka. Na utaanza zipiga, utaona zitakwambia, we Jules, we Jules, we Jules, we Jules, we Jules. Ile funguo tuko nayo na si. Amen famille. Kama Kristo aliendaka kuzimu na yeye amesema mahali pote alikanyaga na sisi tutakanyaga, kwenye alienda na sisi tutaenda, na amesema chochote alifanya na sisi tutafanya. Naam, na kubwa kuliko hicho, pale kwa kitabu cha Yohane 14 mstari wa 12, Jean 14:12. Eti amini amini nawaambieni, mtu yote atakayeniamini, kazi zote nilifanya honorable na atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo. Kama Kristo alienda kuzimu kufungula watu, kwa nini na mimi nisiende? Ukisikia pastor anasema aende kuzimu, anza jua hajaitwa na Mungu. Juu kila mlozi anaweka maisha ya watu kuzimu. Tutairekiperea kama uende ikamata. Mimi naendaka ikamata na kuletea sante na kuletea vyote na kuletea vyote na mariage na kila kitu. Famille. Nafanyaka mbaya. Mbona siasikiaka maporo wanasema Yesu ni wa mubali aendaka kuzimu? Siasikia bana nisema. Mimi bakifika Jila anaenda kuzimu. Nilienda vile Yesu na aliendaka ule Yesu wao. Si wanaamini Yesu wao ya kwamba alienda kuzimu akafanya siku tatu. Mimi wa watu sifanyaka hata sekonde, naenda mbio narudisha mbio. Shetani namtia shido msekonde, papa namnyang'anya. Famille. Meshile ndio anatukana. Kanaenda kuzimu. Ukisikia pastor ama padiri anakuambia Shile anaenda kuzimu, mwambie na mimi na yeye anaenda. Lakini ulijua yeye alikukutana kule akakupiga. Unamuuliza unakasirikia nini? Kunyang'anya vilikuwa umeiba. Mumesikia? Shile anaenda kuzimu. Naza ndio anaendaka. Anasema na kuna radio yeye anaenda. Hafichake. Mbona nyinyi mnafichaka? Si mlikutania kule alikupiga? Ukimuuliza vile utaona anaanza nyamaza. Ona hapa, ona hapa. Nasema sie nini? Mila zetu zote za huku banasema mkupiana timba undi. Si mkupinyana kama ta mwingine? Si mchura kuzinjwa na yua mwenzake? Sasa kuna chura gura mkartier na mimi niko na chura gura tunakutana na kupa sango, kumbe na huko gange wa. Na asubuhi mimi nakupatia chupa ya pombe huko mwanaume, tulikutana usiku tuko buchi. Bongo kweli. Mwenye atakwambia zile nda kuzimu naambia mlikutania hapo. Misionje na pishana alikupiga akakunyang'anya vya watu. Juu mimi naenda kuzimu naleta sante yako. Naleta utajiri wako. Naleta mariage yako. Naleta watoto yako. Basi mimi nafahamu mbaya. Bana wazaba kitu intibide shila nda kuzimu njoo ndaogopa. Ukiniambia naenda kuzimu nakwambia naendaka sana. Tena hizi siku siendake tu mchana. Dabi mchana na usiku niko naenda. Mbele nilikuwa nabahurumia mimi naenda mchana. Hii turu na usiku. Mbele afike nimefika. Mbele afike nimebatangulia. Hawatachezeaka vyako tena. Umesikia? Ambia jirani basi. Mwambie basi. Mbona mnatomboka? Wanaanza tomboka hapa. Ndaanza enda usiku na mchana. Usiku na mchana.
Hapana.
Ambia je, hii turu tunaenda na usiku. Mwambie na mchana tunaenda. Mama usiku. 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 Mwambie tunaenda.
Usiku naenda usiku. Usiku naenda usiku.
Mchana ndio nastahili enda weye.
Na nyie mwende usiku.
Ndio, usiku ni yetu.
Nyie mnaendaka na nini? Mnabeba nini kuzimu?
Hehe, etwale zote njo tunabebaka.
Mnabeba maetwali ya watu usiku.
Ndio tunazifikishaka bien na tunatawala kule kuzimu.
Na mnatawala.
Ndio mie niko tu Chantal.
We ni nani? Chantal, unatumikana na banani?
Ndio mie balozi wa mudunia yote.
Ba dunia yote.
Ndio. Ona kalifa mariage.
Na Bakristo alifanya mariage mkakasirika.
Ndio mie hapa sina amani. Na ukauliza hakana amani.
Hauna amani.
Kalisha kosa na amani mwake.
Alikosa amani.
Ndio niko na matembelea. Ona bwana kiko, ona.
Fami, huyu ni Chantal anakosesha huyu mama amani mnyumba juu alifanya mariage. Sasa sie saa hii kuzimu tunaenda leta amani yako. Muko tayari twende? Familia, muko tayari twende? Muko tayari twende?
Hapana jina kuliwa.
Kombe mwa kuzimu. Mupe sango mwambie tumefika. Kanyaga shetani kichwa.
Munanitesa. Mie si alalaka. Siwezi lala naye alale.
Sikia sasa. Sikia kwanza. Leo amani yake tumerudisha.
Hapana, hawezi irudisha.
Na usiku, sikia kwanza.
Uliza. Hawezi irudisha.
Na usiku tunaanza shuka kule.
Ndio. Hapana. Uko naenda mchana.
Hamutapata amani. Angalia jirani, mwambie balozi na wachawi ya dunia mzima, hatutawapa amani tena. Hatutawapa amani tena.
Mnanitesa, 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 mnanitesa. Ngoja niwapige kwanza makata.
Kamata na ule bandi kofi kupua pa.
Mnanitesa, mnanitesa, mnanitesa mie. Mnanitesa. Msikuwa mnanitesa.
Famie, muko tayari tuanze enda na usiku? Vigelegele vya neema tuwamalizie kule. Tuwamalizie kule.
Shida nanitesa.
Tuwamalizie kule.
Unanitesa shida. Shida nanitesa. Shida nanitesa sana. Unanitesa sana.
Tunashanje model. Na usiku tunaanza bashukia.
Sio yangu inapotea.